Tumeona tumetokea kaskazini na kusini, lakini tulivyoona kusini bei ndo ziko juu zaidi kuliko kaskazini. Yaani huku saruji ya nje imefika hadi shilingi 20,000 na ile ambayo ya Tanzania bara imefika hadi shilingi 19,500. Na hakuna sababu ya msingi, kwa sababu ukiwauliza nini chanzo cha saruji hiyo kuuzwa kwa bei hiyo ya juu, wanadai ni usafiri, wanauziwa hali, lakini hawana risiti. Ukiuliza vielelezo, wakupe vielelezo, hawana. Kwa hiyo tumefunga maduka yapatayo 20 na adhabu zingine zitaendelea kwa mujibu wa sheria. Kwa kweli sisi tulifanyia ukaguzi hadi kwa mawakala na tukakuta bei iko kama elekezi iliyowekwa 17,700, na hatuwezi kusema kama wakala ndio amepandisha bei. Kwa ujumla sisi tunatoa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara Kumlinda Mtumiaji inatoa wito kwa wafanyabiashara wote kwa jumla, ikiwa wakala, ikiwa wa chini, wafate bei elekezi zilizowekwa, wasitake kupata faida kubwa, wafate bei elekezi zilizowekwa na serikali ili kuwanusuru basi wananchi nao waweze kupata huduma ambayo iko sahihi na bei ambayo imewekwa na serikali.
Kwa utaratibu uliokuwepo kibiashara na kufanya biashara sasa hivi, mimi mwenyewe naunga mkono serikali katika 100% kwa sababu kama tunavyoelewa nchi yetu hii sasa hivi tunaenda katika hali ya uchumi wa bluu na matakwa ya serikali jinsi yalivyo, na serikali inajitahidi kuwasaidia wananchi wa hali ya chini. Sasa wito wangu kwa wafanyabiashara wenzangu ni kufuata maagizo ya serikali kifupi, na tuwe wazalendo katika taifa ili kujenga taifa letu liendelee, kwa sababu tunapokuwa wazalendo wafanyabiashara, basi na maisha kwa wananchi yanakuwa taratibu.
Unanunua tu.
Sisi tukiwa kama wananchi wanyonge, naona bei hii inatuumiza sana kwa hizi, na kiasi serikali itusaidie, kwa sababu sisi watu wa chini ndio tunaumia zaidi. Kwa matajiri wenyewe kwenye kampuni wao hawana hasara, lakini si wateja mmoja mmoja ndio tunaumia zaidi. Maana ukitaka mfuko mmoja saruji ndio kama huna shilingi 17,000 au 18 na kwa huipati. Kwa hiyo bwana, serikali tunaiomba itusaidie sana, na kama namshukuru na yeye mkurugenzi huyo, kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba yeye wakakaa kule ofisini tu, ina maana anakuwa hawaoni anaendelea huku, lakini leo kaja mwenyewe kaona kwa maeneo yake, ina maana ni vizuri. Sio kama ni mfanya biashara huyu tu, ni wengi tu, mpaka huko mambo ya sehemu za juu pia tunanunua bei hizo hizo, au ukienda Paje nayo tunanunua bei hizo hizo. Sasa sijui wanapata wapi wao.
Labda unaambia nini wanunuzi wenzio ili kuepukana na bei kama hizi?
Mimi natoa ushauri kwa wanunuzi wenzangu wadogo wadogo, ili hii bei tuliokuwa nayo tunapotembelea hivi ndio tutatulia tatizo hili, kwa sababu kwa sisi tu hatuna uwezo kulitatua sisi, lakini sasa sisi wananchi wenyewe tunakuwa hatuna ule mwelewa kama tukifanyiwa vile tupeleke wapi au tupeleke vipi, ndo tatizo linapokuwa. Si kama tunapewa risiti na tunaiona kwamba risiti hii ina bei kubwa kweli kutokana, lakini sasa hatujui tuipeleke wapi.